Unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti ambao unaangaza kaunti ya Migori Jumanne hii ya leo. Na tunazidi tu kuzungumzia masuala ya afya katika kaunti ya Migori. Tumeweza kuwasikiza wananchi na pia gavana wa Migori. Ningependa tu kuwahusisha wawakilishi wadi wa Migori kuhusiana na hilo swala. Labda nikianza na wewe Mheshimiwa Edward, je, wananchi wanaelewa kuwa huduma ya bure inaandamana na kusajiliwa chini ya bima ya NHIF ama nyingine ya kibinafsi, ama labda hatujui kuna mpango maalum wa kaunti wa kutoa huduma bure za afya?
Ni kweli wananchi wanatarajia huduma za bure kwa sababu hivyo ndio imesemekana, na inaonekana haijasemekana kwa bidii kuwa inatakana wajiandikishe kama members wa NHIF. But matibabu haswa inatakana iwe bure kama watu watakuwa wamejiandikisha, na ila kuna zile malipo zinatakana ziwe zinalipwa kidogo kidogo za kujiandikisha, na hizo ndio nafikiri zinatakana ziwe zinatiliwa manani na county government na pia au wana NHIF ili wananchi wajue zaidi. Ila kuna shida hizo za kulipa pesa, saa zingine unachajiwa pesa 800 bila wewe kuelewa. Hizo ni muhimu, na nafikiri vile serikali ya saizi imeingia, hizo ni pesa zitakuwa zinahakikishwa zinaingia kwa njia halali, kwa sababu hata kulingana na zile maneno information ilikuwa imetoka kitambo, kuna vile pesa ilikuwa haina barabara sawa ya kuingia katika serikali, na hizo tunaona wameanza kurekebisha. Tuna kamati ya afya ile tunaweka kama sasa sisi ndio tunaangalia oversight. Tumekuwa tukitembelea hizo hospitali na tukiona kama kuna mahali kunahitaji marekebisho, tumekuwa tukisema na tuhakikishe kuwa warekebishe. Asante.
Mheshimiwa Graham, huku kulipia huduma kwa mfumo wa dijitali kulianza wiki mbili zilizopita. Wakati huo wananchi walikuwa wanalalamika kwamba walikuwa hawajapata muda wa kuelewa jinsi malipo yanavyofanywa. Je, kufikia sasa wamekumbatia mfumo huo?
Asante Mashirima. Nataka nieleze kwamba kitu ambayo inaitwa technology ama mabadiliko yanasumbua sana wananchi. Ukianzisha jambo jipya katika sehemu yoyote, si hata katika Migori County, kutakuwa na resistance kidogo. Na utaona jinsi hata CBC bado kuna maneno hapa na pale. Ni the same tu na vile ambayo tunapata changamoto Migori, kwa sababu saa zingine kuna wale ambao unajua hii maneno ya Fuliza iko, kuna mtu ameenda hospitali ako na cash, simu iko na Fuliza, anaambiwa lipe na M-Pesa. Lakini hili jambo tunataka tuliangazie zaidi kwa sababu ni kwa manufaa yao. Jambo la kwanza, miaka ambayo imepita kumekuwa na ufujaji wa pesa, kwa sababu unajua wakati mtu anapata pesa cash, kuhakikisha kwamba ameifanyia ile accounting inakuwa ni kazi ngumu sana. Lakini wakati unapata hizi mfumo wa kidijitali ambao tuna pay bill, kuna ile audit trail ambayo inafanya na tunajua kwamba pesa fulani zilitumika siku fulani. So ningependa niombe wananchi, mabadiliko yanakuja kwa sababu yao, na haya mabadiliko yataleta pesa katika hizi sehemu, na hata wale ambao wanaenda kutusaidia katika kusupport hii miradi. Na nataka nishukuru pia seneta wetu Eddie, alipambana katika hii budget ambayo tunaenda kuwa nayo, alitupambana katika Senate tukapata ile additional 429 million, 429 million, out of it karibu milioni 100 na inaenda katika huduma ya afya. Na unajua sasa wakati donors wanaanza kuona kwamba kuna zile sehemu ambazo zinarekebishwa. Nataka nichukue mfano kama wa Danida. Danida imekuwa ikipunguza ile support ambayo inakuja katika kaunti ya Migori kwa sababu wanaona ufujaji wa pesa huko katika hali ya juu. So wakati tunaanza kurekebisha tukileta zile mfumo za kulipa ambayo itakuwa hadi katika dispensaries, kutakuwa sasa na ile pesa ambayo inazunguka ambayo imekuwa ikienda kwa mifuko ya watu, madawa yakiibiwa. I think umesikia vile wananchi wamesema. Kwa hivyo ningependa tu wananchi kwamba waanze kuyakumbatia haya mambo, waanze kukubali kwamba kuna mabadiliko ambao ni kulipia kupitia kwa M-Pesa, na mabadiliko ni kwa manufaa yao.
Mheshimiwa Chacha, hili suala la miswada katika bunge la kaunti ya Migori, je, kuna mswada ambao umeweza kuwafaidi wananchi wa Migori haswa katika sekta ya afya, na je, mswada huo uko sawa ama unahitaji marekebisho fulani?
Asante sana Mashirima. Naam, pengine kusisitiza kidogo yale ambayo wenzangu wamesema. Upande wa dispensaries kumekuwa na lot of donor funding pamoja hata na funding ya county kuhakikisha kwamba wananchi wale ambao wanahudhuria kusaidiwa kwenye dispensaries, mazahanati, wanapata matibabu ya bure. In fact, kuna misaada inatolewa mahususi kwa ajili ya user fee forfeiture na hizo zahanati. Lakini katika hizi zingine za juu kidogo kama health center na referral hospitals kuna user fee ambayo inatumika kidogo, lakini mwanzo awali ni kwamba hata namba ambazo walikuwa wanapewa kulipa za pay bill zilikuwa zinaenda kwa watu binafsi. Kulikuwa na wizi mwingi, pesa yote ambayo ilikuwa inakusanywa ilikuwa inapotea, kwa sababu zile challenges ambazo governor alitaja kwamba pengine governor wa awali alikuwa nazo ziliruhusu watu wenye nia mbaya kujiingiza kwenye mipango ambayo ilikuwa mibovu sana ya kunyanyasa watu wa Migori. Sasa imerekebishwa, pesa inaingia mahali ambapo inatakiwa, na mojawapo ya miswada ambayo tumepitisha kama mswada wa afya unaeleza vizuri sana kwamba pesa ambayo imekusanywa kwenye kituo fulani cha afya itasalia hapo hapo, haitaenda mahali. Bora tu ijulikane kwamba imekusanywa pesa fulani ili iweze kutumika kufanya marekebisho na kuimarisha kituo hicho, kwa sababu awali pesa yote iliyokusanywa ilijikuta kwenye akaunti ile ya county, ile CRF, na iliweza kutumika kwa mambo mengine. Kwa hivyo wale ambao wanakusanya pesa kwenye vituo waliona kuna haja ya kukusanya ikiwa hiyo pesa haitarudi, haitawasaidia. Kwa mfano, ikiwa hata ni bulb ya stima imeharibika, ilikuwa inawabidi wafanye requisition kwenda kwa county, kwenye maofisa wanaosimamia mambo ya pesa kwamba tunahitaji bulb ya taa kwenye kituo fulani so many kilometers away. Unaweza kuona vile ambavyo ilikuwa inaleta sintofahamu nyingi. Kwa hivyo sasa tunataka pesa zile zimekusanywa kwenye kituo fulani, kama ni za NIF, kama ni za Danida ama kitu kingine, zinabaki hapo hapo. Linda Mama na zingine zozote zinabaki hapo hapo ili zinatumika kuimarisha, lakini pia tuna county funding ile ambayo tunapitisha kwenye budget inaenda kuimarisha huduma. Naam.
Lakini kwa hilo la pesa kusalia katika kile kituo, accounting itafanyika kwa njia gani? Ama mtajuaje kwamba hizi ndio pesa zilizokusanywa na zimetumika kwa njia fulani? Maana mtu anaweza kuja akasema alinunua bulb 10 na zilienda kwa mfuko wake.
Kuna ile inaitwa Facility Improvement Fund imekuwepo, lakini haikuwa ikitumika vizuri. Kwa hivyo kuna template, si kwamba ni kitu kigeni, imekuwepo na actually hiyo ndio imekuwa nia. Accounting system ziko nzuri tu sana. In fact, kila kituo cha afya kinasimamiwa na kamati ambayo imeundwa na wananchi wale ambao ni wa hapo karibu.
Naam.
Mkuu wa hicho kituo anakuwa ni karani. Hiyo bodi inakuwa na mwenyekiti, naibu wake, na maafisa wengine karibu watu 9. Kwa hivyo kazi yao ni kuhakikisha kwamba kabla pesa yote haijatolewa imehakikishiwa kwamba pesa hiyo ni matumizi gani.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa kamati itaweza kuwa compromise, itakuwa hilo ni jambo la hatari ambapo haitarajiwi hivyo, maana hao hospitali na wahudumia, hao ndio walinzi, ndio wanahakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo tunaamini kwamba itatumika vizuri na itafaidi wananchi kwa njia nzuri sana.
Naam. Na pia kuna ile taasisi ya KMTC ambayo ilifunguliwa katika kaunti ya Migori nadhani wiki iliyopita. Je, hii imebadilisha taswira ya afya katika kaunti ya Migori, Mheshimiwa Edward?
Ni kweli hiyo KMTC iliyofunguliwa itasaidia pakubwa, kwa sababu ulisikiza gavana akisema kuwa kuna mainterns watahitajika. Kwa hivyo watakuwa wengi na itatusaidia kwa hiyo namna, kwa sababu watu wengi pia saizi wameandikisha wanafunzi ili waanze kujifunza hiyo matibabu. Na pili, itatuma kazi ya hospitali kuwa rahisi, kwa sababu Wafanyikazi watakuwa wengi. Ni kitu nafikiri itasaidia zaidi na italeta matibabu karibu.
Naam.
Yes.
Bila shaka nataka hivi sasa tuweze kuzidi tu kusikiza mengi kutoka kwa Gavana Ochilo Ayacko kuhusiana na maswala ya kilimo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi Gavana. Daktari Ochilo, kuna hili swala la kilimo katika kaunti hii ya Migori ambapo mchele na mahindi, kilimo kiko kwa wingi lakini wenyeji ni maskini. Kwa nini?
Oh, hapa Migori tumebarikiwa sana na Mola. Tuko na ardhi mzuri, tuko na mvua ya kutosha na tuko na watu wako na afya mzuri ambayo wako na nguvu ya kulima. Shida ya kilimo hapa Migori ni kama shida ya kilimo kila sehemu hapa Kenya. Kilimo ya Migori ama watu wa Migori ni wakuzaji wa miwa, wakuzaji wa tombako, mchele na hata mfugo tuko nayo, ng'ombe, kuku na vitu vingi, hata samaki. Lakini ile shida iko, shida tunapata ni cost ya inputs. Cost ya inputs. Ukiangalia gharama ya mbolea, ukiangalia gharama ya kulima na tingatinga, diesel iko juu. Ukiangalia cost ya labor, wale watu unaweza kuajiri kwa muda mfupi wanataka pesa mingi. Sasa bei ya mavuno ama bei ya product iko juu kabisa. Kwa hivyo ana bei ya input iko juu kabisa, na ukiangalia bei ya chakula ni chini. Kwa hivyo watu wengi hawana roho ama moyo ya kuwa wakulima, sana sana vijana. Vijana ni wanatafuta ajira ya kiofisi ama ajira ambayo inaleta cash, na kilimo haina hiyo faida. Hiyo ni shida kubwa sana. Na hapa Migori tunapakana na Tanzania, na sisi wana Migori hapa kuna watu wetu wako upande wa Kenya na wako na uko Tanzania, wako Wakuria, wako Wajaluo na wengine. Na kule Tanzania bei ya mimea, bei ya mfugo iko chini. Kwa hivyo kuna zingine zinapenya zinafika hapa ambazo ziko kwa bei ya chini na zina interfere na market stability ama bei. Uganda pia iko hapa karibu, kuna mayai na vitu kama hivyo ambayo zina interfere na bei. Na wale wakuzaji wa miwa, kampuni yao ya Sony inadidimia kidogo, haina afya mzuri. Kwa hivyo wengi wao hawapati hela ama hawapati malipo haraka vile wanataka.
Wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba wakulima na hata vijana uliowataja wanaamua kukumbatia kilimo zaidi na kuzuia pia chakula kinachotoka katika mataifa jirani kama Tanzania na Uganda kuingia huku na kuharibu soko?
Mimi kama gavana tuko na mpango mzuri. Ya kwanza, tukishikana na national government, serikali ya Migori ndio iko miongoni ya maserikali za ugatuzi 15 ambazo ziko na fertilizer ya bei ya chini. Na kwa sasa tumetambua wakulima karibu 70,000 na kitu ambayo wanahitaji mbolea, na sisi kama serikali ya ugatuzi ya Migori tutawasaidia kupata hizo mbolea kwa sababu tunakaribia wakati wa kulima, wakati ile inajulikana kama long rain season. Kwa hivyo tutawasaidia hao wakulima. Vile vile hapa Migori County kuna seeds ambayo tutawasaidia hao wakulima, mbegu ya kisasa, mbegu ambayo ukiipanda unaweza vuna mingi kuliko saizi. Tuko na mpango ya kuajiri kwa muda mfupi interns, wale wako na ujuzi kwa mambo ya kilimo na mambo ya mfugo. Tuko na hiyo mpango, Tumepata fedha kidogo so that mambo ya extension services itawafikia, na vile vile kuna partners, development partners ambayo tumefikana na hao karibu sana na tunategemea msaada yao. Tuna mpango ya kitu inaitwa NARIC, tuna mpango na watu wanaitwa FAO, na tumepata hata soko ya sorghum kutokana na East African Breweries, na kwa hivyo mambo ya kilimo tumeipanga vizuri.
Kwa sababu umetaja kampuni ya sukari ya Sony, kuna wawekezaji ambao wamejitokeza wanataka kuinunua, ilhali wafanyikazi nao wanahisi kwamba inastahili kusalia na serikali ili waweze kufaidika. Una mpango gani kuhakikisha kwamba hawa wakulima hawapotezi riski?
Wale watu wamejitokeza kwamba wanataka kununua Sony. Mimi nikiwa kiongozi hapa pamoja na viongozi wengine wa kitaifa, members of parliament, mwaka jana tulikutana na rais wa Kenya na hiyo swala ilikuwa tulijadilia hiyo swala. Serikali ya kitaifa ilisema haina fedha ya kuweka kwa viwanda vya kushaga miwa hapa Kenya. Kwa hivyo walikuwa naona kwanza ama kama an alternative ziuzwe ama tufanye leasing, lakini vile sisi tunaona kwamba kitu muhimu kama hakuna fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa, jambo la kuiuza sio jambo kizuri, kwa sababu ikiuzwa waule atainunua hatakuwa na chochote ama hatakuwa na jukumu juu ya mambo ya wakulima ama wafanyikazi. Sasa leasing, kwa sababu kampuni ikikodeshwa ama iwe leased, basi kutakuwa na terms ya hiyo lease. Tumeanza kutafuta jinsi tunaweza approach watu wetu ili pamoja tuone terms ya lease. Hiyo terms ya leasing itakuwa kuweka malipo na haki ya wakulima mbele, kuhakikisha watalipwa 7 days after delivery of cane, kuweka malipo na mshahara na haki ya wafanyikazi mbele, watapata mshahara ya kutosha na watapata haki yao vile inatakikana, na kuhakikisha kwamba tuko na kiwanda ya kisasa ambayo it's efficient and stable, na kuangalia mambo ya maendeleo, kwa sababu kama ni lease, basi lease ni kitu kizuri. Kama mtu afanyi vile mmeelewana, anaweza kuacha mwingine ailease tena, lakini kama imeuzwa, mtu anaweza hata kuacha hii mambo ya kushiaga miwa, alete vitu vingine ambayo watu wa hapa eneo hili hawaelewi. Kwa hivyo hiyo option ya pili ndio tunaweza kuangalia, na tumeanza kuongea na serikali.
Kuna hili suala pia la kiwanda cha viazi cha Getong'anya, sijui kama nimeisema vizuri.
Getong'anya ni hapa karibu.
Unafanya nini kuhakikisha kwamba hiki kiwanda kinaguruma hivi karibuni? Maanake sidhani kama kinafanya kazi kwa sasa hivi, ama unaweza kunikosoa.
No, hiyo kiwanda tuko na mpango mzuri sana dhidi ya hiyo kiwanda. Hiyo kiwanda tumetenga fedha ya kutosha ya kuoperationalize hiyo kiwanda. Saizi mpango na department yangu ya agriculture, ile mpango tumeweka ni kuajiri meneja mkuu na kuweka board, a modern board kuangalia overall management ya hiyo kiwanda. Tumeweka fedha tayari. Tumeongea na our development partners wa European Union, hao pia wameweka pesa hapo ndani, na hata wiki ijayo tulikuwa tumepanga ku launch operations hii wiki, lakini tukaisonga nyuma kwa wiki ijayo because kuna vitu tunaprocure kidogo kidogo. Hiyo ndio kitu kimoja tunajidai kwamba tumejipanga vizuri, na hata kwa budget ile budget ingine ijayo tunapanga kutenga pesa kidogo ya aggregation. Tunataka kuwa na uhusiano na kampuni zingine ambayo zitatutafutia market, kwa sababu tunatarajia kwamba itakuwa very productive.
Na tunataka market ambayo hizo produce kutoka hapo zinaweza kununuliwa kwa bei mzuri.
Naam. Asante sana gavana kwa kutupa taswira hiyo ya kilimo. Mtazamaji, tutawasikiza wananchi kidogo tu wanavyosema kuhusiana na mipango hii ambayo kaunti imeweza kuratibu katika sekta mbalimbali, lakini kwa sasa tupumzike kidogo, tutarejea hivi punde baada ya muda usiokuwa mrefu.
Baadhi ya wakulima wa miwa katika eneo bunge la Awendo, kaunti ya Migori, wameisuta serikali kuu kufuatia hatua za kubinafsisha viwanda na taasisi mbalimbali kwa kile kinachodaiwa kuwa namna ya kunasua biashara hizo kutoka ufukara. Wakulima hao wameeleza kuwa ni lazima serikali ifanye hima na kuhakikisha wazi kuhusu wale watakaopata nafasi ya kuendeleza shughuli za kampuni ya kutengeneza sukari ya Sony ili watilie maanani matakwa ya wakulima wa eneo hilo.
Sisi kama farmers, we have to be told the shares ambayo tutakuwa naye hapo. Ya pili, watatuambia ni muda gani hii mtu inaletwa, sijui anaitwa strategic investor. For how long will he stay hapo kwa Sony? Kwa sababu hata kama tunafanya privatization, hatuwezi kusahau ni Sony hii kama kampuni ililetwa namna gani, ililetwa kwa sababu gani, inasaidia namna gani.
Odondi ameeleza kuwa wataendelea kushinikiza serikali kuimarisha kampuni ya Sony kwa njia mwafaka, la sivyo wakulima wenyewe watachukua hatua kujihakikishia haki kwenye kiwanda hicho.
Kama wamekataa kutuambia ya kwamba ati itakuwa for how long na itatusaidia na kwa njia gani, hatutakubali. Hapo hapo, hata kama ni serikali tunaomba. Na hapo nikiongea juu yake, nitaendelea na kusema ya kwamba hata wananchi wa Sony, they are very ready to say no if it is not brought in the right way.
Wakulima wengine waliozungumza na runinga ya Citizen walikubaliana na ubinafsishaji wa kiwanda cha Sony kwa kuwa wanaeleza kuwa hali hiyo itafanya kiwanda hicho kufufuka. Aidha, wanaitaka serikali kuu kushughulikia maslahi ya wakulima na wafanyikazi wa kiwanda hicho.
Hiyo privatization ya Sony sio mbaya, so long as imesaidia wakulima wapate haki yao, na wale ambao wanafanya kazi Sony pia wasikalie sana. Ikifika mwisho wa mwezi ama ikifika mahali ambapo inafaa wapate haki yao wapewe, sababu wakulima wanalia, wafanyikazi wanalia, mshahara inachelewa, anieta wamefanya kazi. Pande ya hiyo privatization mimi na support kabisa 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 kabisa, kwa sababu sahii tuko na competition, tuko na Sony, Transmara na Ndhiwa, ambapo Sony wakiselect Ndhiwa watawapitia juu na Transmara.
Ombi lao sasa ni kwa serikali ya kaunti kutolegeza kamba katika kutetea rasilimali iliyo ndani ya kaunti ya Migori.
Government ambayo anataka kufanya privatization, nimehesabu vitu karibu vitatu. Ya kwanza, our shares must be 50 and above, 50% and above. Ya pili, hiyo mtu lazima awe mtu ambayo hata kwa hiyo board ya management atakuwa na watu ya hapa. Na ya mwisho kabisa, kabla hawajaleta hiyo mtu, lazima kuje aongea na wananchi wa hapa, ndio ili ijulikane ni mtu atafanya hivi na hii na hii.
George Bati, runinga ya Citizen.